Ukikutanaga na mtu alafu akwambia yani brother Sugu mimi unani inspire sana sana sana, wewe unajisikiaje?
No, mimi watu walio ni inspire na kuwa wazi. Unaona, kwa mfano sehemu ya mwisho, yani ukiacha zile awamu ya kwanza ya kina De La Soul, ya kina Tupac, baadaye influence ikaja kuwa kwa Jay-Z kwa mfano, big time kabisa. Na kwa jinsi ninavyo appreciate na jinsi alivyo ni inspire, mpaka mtoto wangu nimempa jina lake, sio anaitwa Sean. Sean ni kutokana na jina halisi la Jay-Z, Sean Carter. Kwa hiyo that's how I appreciate. Hawa wa hapa nyumbani ni nakutana nao, lakini hey, go on TV, sema hii kwenye TV kwamba bana, Sugu mimi alinisaidia hivi, au fulani Professor J alinisaidia hivi, au AY alinisaidia hivi. Yani go on TV na useme hichi mapema, kwa sababu sio kitamsaidia yule tu, kitanisaidia mimi kukuona kwamba you are real, lakini kitakusaidia wewe mwenyewe kupata appreciation hata ya mashabiki wangu mimi ambao ni wengi sana bado. Unanielewa? Sio? Kwa hiyo niggas don't understand this, yani hawaelewi, lakini iko hivyo, inafanya kazi hivyo. Ku appreciate kuna kusaidia wewe mwenyewe kujivunia, kuvuna fan base zaidi, lakini pia ku appreciate kuna kusaidia hata, unajua watu wanapenda watu ambao wana shukrani, unaona sio? Kwa hiyo kuna ni faida kwako ku appreciate mapema.
Spotlight.